Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulichanganyikiwa na mpangilio wa darasa, ilikuwa tumeshaingia kwenye tahiyatu tukarudi tena kwenye dua ya aljulusu baina sijdateni, lakini uzuri pia tumeweza kuelezea tena kwa mara pili ili tupate kushikamana nazo kwa wima. Lengo na madhumuni ni kuweza kuonesha umuhimu wa kuziomba dua aliyokuwa akiziomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zina maana gani na uzito gani. Baada ya kutoka katika aljulusu baina sijdataini, watakiwa uketi tahiyatu, na ujue hapa ndipo mahala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza maelezo aliyoeleza wakati alipofika kwenye Sidratul Muntaha, kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Najmi, inda Sidratil Muntaha indaha jannatul mawa idh yaghshaha sidratu ma yaghsha ma kadhaba alfuadu ma raa laqad raa min ayati rabbihil kubra. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika sehemu kama hiyo aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutamane na yeye, ndipo alipoanza kusema attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka. Akaambiwa maneno kama hayo, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye akajibu assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Kisha akaeta tashahudi, na ndio ikapewa jina hii ya tahiyatu kwa jina la hilo tashahud, ukaambiwa kikao cha tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukimaliza hapo, na tulielezea kuna riwaya tofauti tofauti, kuna riwaya attahiyatu lillah, kuna riwaya attahiyatu azzakiyatu as-salawatu almubarakatu lillah, na kuna attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Zote hizi ni riwaya zimepokewa tofauti tofauti, kwamba Mtume swalla sallam swala hii akileta riwaya hii, swala hii akileta riwaya hii. Na hii ni katika swala zote utaileta, sawa iwe ni ya sunna, sawa iwe ni ya faradhi, ila kwenye swala ya janaiza peke yake ndo haina. Swala ya janaiza peke yake haina, lakini swala ya sunna, swala ya faradhi, swala ya istikhara, swala ya idi, swala ya kuomba mvua, swala ya kuomba jua, zote utaleta tahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa kuna malmah muhimu sana, tension muhimu. Wakati ukisema assalamu alayka, istishar, yani kuwa na make sense kwamba haya ni maneno yalisemwa mahala patukufu, kuambiwa mtukufu naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na wewe ukawa umepewa ruhusa ukot lile lile neno, hukupewa nafasi useme utakalo. Kwa hiyo walisema neno ambalo kwamba latokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukijibu assalamu alaina, ujue haya ni majibu aliyajibu yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ajahi ni shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Yani wewe umekubali kabla hujaswali, na ndani ya swala wewe wakubali kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa maana ya ibada kwa haki ila ni Allah. Chochote kingine hakistahiki ibada, na chochote kinaabudiwa siye Mola. Mola anayestahiki kuabudiwa ni yeye tu ambaye ni Allah. Kisha wakiri tena upande wa pili kusema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na kiri kwa moyo. Kukiri yani ni kukubali, na kubaini kwa ulimi, yani nazungumza kwa ulimi wangu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Rasulullah, ni mtume na ni mjumbe aliochaguliwa Na Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote, viumbe wote, hakuna kiumbe ambaye kwamba mtume hakutumilizwa kwake yeye, si majini, si binadamu, si malaika, wote wametumiliziwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha hapo ukimaliza, kuna swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ametufundisha yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna ya kumswalia, useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hii ni nasi, na insha Allahu taala kesho tutaelezea kwa makini tofauti ya kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Insha Allah kesho tutaeleza kwa makini. Uwe makini, ukisikia mtu anasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin yatakiwa umtukulie vipi, na wewe unayesema Allahumma salli ala Muhammadin yatakiwa ujitukulie vipi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.